Yangu. Zamani ulikuwa unanitoa out, unaninunulia zawadi. Unanisifia nikifanya vitu vizuri, lakini siku hizi hakuna. Umekuwa busy sana.
Acha nikwambie kitu kimoja, Jane. Yaani wakati mwingine kabla hujaanza kulalamika, unatakiwa ujiangalie wewe kwanza ukoje. Umekamilika? Sio kulalamika kila dakika. Yaani hapo umenistopisha, nimeshachelewa kwenda kazini, nafikiri unataka kuongelea jambo la msingi, jambo lenye maana, kumbe unalalamika.
Kwani mimi nimefanya nini? Mbona mimi niko sawa tu na najitahidi kufanya kila ambacho nakipenda.
Tatizo nini? Hauli? Era sikuachia humu ndani.
Mimi nilikuwa nahitaji irudi ile furaha iliyokuwepo hapo awali. Nahitaji na mimi nipate nafasi, niwe na muda wa kuenjoy na wewe.
Kwambie kitu. Nimechelewa kazini. Hai. Usinishike. Au unataka nikupige? Acha mkono.
Wow. Vipi? Kuna nini?
Janet, umeamua kunifanya mimi mdori, si ndio? Umeamua kunicontrol kama mtoto mdogo jinsi ambavyo anavyolelewa. Umeamua kuutafuna moyo wangu. Inafikia hatua mpaka kazini nashindwa kutulia, nashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya mapenzi. Sikuwahi kufikiria kuja kuumia katika mapenzi hata siku moja. Naanza kufikiria mapenzi, naumia mimi kwa sababu ya mapenzi. Bernard, Bernard, kweli? Mimi nilikuwa nahitaji kusettle na wewe. Nilikuwa nahitaji tufanye maisha.
Kuna nini? Mbona unazunguka? Nimekufanya nini?
Janet, nilichokifanya sijabahatisha. Nimekiona kwa macho yangu. Kwa macho haya mawili. Janet, wewe! Natazama message za msanii wa Bongo Flava.
Bernard, haya mambo tu ya kuzungumza, watu wanaweza wakakosea tu, hizi ni message.
Wakakosea. Kwa hiyo hizo message zimejiandika zenyewe. Nitakupiga kichwa wewe mpumbavu. Sasa kitu ambacho nimekiamua, sihitaji tena kuishi na wewe.
No, Bernard.
No, Bernard. Unaniigizia? Unajua mapenzi yanauma kiasi gani?
Mimi nipo tayari. Nahitaji kuondoka. Umependeza?
Kwambia nini kuhusu kuvaa suruali? Nilisema usivae suruali. Ina maana kwamba siku hizi ninachokisema humu ndani kinadharaulika au?
Hapana bana mume wangu.
Sasa
Nasemaje, sihitaji kukuona katika nyumba yangu. Nenda ukafanya uchafu wako. Huo malaya nenda ukafanya huko. Shika, toka, toka. Natoka. Toka, ngubi wewe, toka. Ah. Wewe mpuzi. Nitakuja nikufungulie mbwa, umeshikia, unaelewa vizuri?
Na Mimi naomba nivae leo tu, alafu siku zingine nitakuwa sivai.
Unamvalia nani suruali?
Jamani, si leo tu.
Nimesema sitaki, unamvalia nani suruali hiyo?
Nakuvalia wewe mume wangu.
Sasa mimi sitaki umvalie suruali, na iwe mwanzo na mwisho usinunue suruali tena. Nenda katafute nguo nyingine. Tuelewane au?
Ah, huko fresh.
Ah, imefaa eh?
Eh, zilikuwa terminal tu za beba.
Ah.
Mambo yako vizuri.
Au sio? Basi ni vizuri yani, maana wakati mwingine naye inasumbuaga hivi.
Ah, si kitambo.
Ipo bwana, ni mambo tu ndio hivyo Yani wewe acha.
Unatembea sana baba. Ah, nilikukumbuka sana hizo siku ngapi hizi.
Ndio hivyo, nilikuwa tunazurura hapa na hapa, yani tunajua tunatafuta hela hapa.
Ah, si kweli.
Tunatafuta kwa nguvu zote. Mbona hujanipa nani mrejesho kuhusiana na logistics za ile project mpya?
Project hivi.
Si project mpya niliyokuambia nataka kwanza.
Ah, hii ya Kitunda.
Hiyo ya Kitunda hiyo ndio yenyewe.
Naona project nyingi ya machimbo haijaisha tunahamia.
Kuachana hiyo ya machimbo hiyo. Yaani hapa nataka niwekeze nguvu zangu zote kwenye project ya Kitunda. Maana pale majirani.
Sawa bosi, mimi najua mambo yako. Ila iishe sasa.
Ah, itaisha usijali, mambo yalikuwa mengi yani itaisha tu. Hii itaenda vizuri yani pale pale sitaki kucheza. Halo. Mambo dada?
Poa vipi?
Aise fresh mzima. Samani, nilikuwa nakuomba mara moja. Mambo fresh mzima.
Nzuri.
Naitwa Dennis.
Naitwa Nadia.
Ah, Nadia. Mpendeza.
Asante.
Alafu na jina zuri sana. Vipi? Mbona una haraka dada?
Ah, nawahi nyumbani.
Ah, unawahi nyumbani. Basi naweza kupata namba yako tafadhali?
Namba.